Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'di. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, naomba niwakaribishe katika darasa zetu hizi za elimu za nyota zinazokujeni kutoka hapa katika chaneli yetu ya 8 Nyota Zenu 8. Unaweza ukasearch huko kwenye YouTube 8 Nyota Zenu 8, au kwenye Google unaandika namba 8, unaacha nafasi kidogo, unaandika nyota zenu, unaacha nafasi, unaandika 8. Ukishaiona channel hiyo, au katika Facebook utatumia hivyo, lakini katika hii YouTube ukishaiona usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili iendelee kukua au kuinuka. Na leo tuendelee na mafundisho yetu ya elimu hizi za tiba asilia, na leo nitafundisha jambo muhimu sana ambalo miongoni mwetu linaweza likatusaidia jinsi gani utakapoweza kufanya amali yoyote au jambo lolote au dawa yoyote itakayokuwa inahusiana na talasimu au maandishi au majina. Labda kuna dawa nyingi ambazo unaweza ukaona labda uandike neno fulani, ukishaliandika hilo ulifanya hivi, au hirizi, au dawa yako yoyote ile ambayo unahitaji kufanya na unataka ifanikiwe na si vinginevyo. Maana unaweza ukafanya dawa lakini majibu yake ikawa yasipatikane au yakachelewa. Sasa nafundisha elimu hii ili uweze kupata usaidizi wa kufanya amali yako au jambo lako lolote lile au dawa yoyote unayohitaji kuifanya ifanikiwe. Haya, cha kufanya inabidi uandae karatasi nyeupe, mfano hii kama hii ya size kama hii. Ukishaandaa karatasi nyeupe utakuwa na dhafarani kama hii, utaichanganyia na miski kidogo kama hii, halafu kuwe na mafusho ya ubani, ubani wote tu wa kawaida, na uvumba pamoja na udi. Kasoro kidogo hapa nimekasoro ubani, lakini biidhnillah mtaupata kwa sababu si kitu kigumu sana. Katika maduka yote ambayo ya asili huwezi ukakosa ubani. Kwa hiyo unaweza ukatafuta ubani wewe ukamwambia tu ubani wa kawaida akakupa, pamoja na huu udi wote wa kawaida, ila kila ukiwa na harufu kali ndio unakuwa mzuri. Alafu na huu uvumba. Na hichi ni kijiti cha kuandikia ambacho wewe unaweza ukaandaa chako cha aina yoyote ile unayotaka, na shughuli zako zikaweza kwenda vizuri. Na kwa wengine wanatumia hii. Huu ni mwiba wa mdudu mmoja anaitwa kidungu Maria. Ni mujarab sana kufanya, ndo kalamu ya kuandikia, lakini unaweza ukapata ujiti wa aina yoyote. Sasa tuendelee katika zoezi letu. Baada ya kushaandaa hivi vitu, utakusanya huu mkusanyiko, utatia kidogo kwenye kifuniko ili upate ule wino uandikie. Na utaandika nini sasa katika karatasi hiyo? Hapa nimetoa katika kitabu hichi. Hichi ni kitabu cha Ghazali, kopi yake, hicho kitabu kikubwa cha Ghazali. Kwa hiyo haya ambayo yapo katika kitabu hichi ndiyo ambayo yapo katika kitabu kile cha Ghazaliyu al-Kubra. Kwa hiyo ambaye atakuwa anahitaji kwa hii kopi iliyokuwepo kama hii anaweza akaipata. Na hii ni kama imetafsiriwa tu, kwa sababu kuna baadhi ya maneno yapo Kiswahili ambayo yameandikwa Kiarabu lakini yanasomeka Kiswahili. Na tuendelee tu na shughuli na zoezi letu hili. Nini unatakiwa ufanye sasa baada ya kuandaa hivyo vitu? Utachukua ile karatasi na makapeni yako ambayo umeiweka, umeiandaa kwa ajili ya kuandika zoezi hili. Utaandika kama hivi unavyoona. Utaandika talasimu hii kama unavyoiona, umenifahamu eh? Na utakapoandika hii kwa kutumia hiyo dhafarani kwenye karatasi nyeupe, utaandika kama unavyoona, utachora hivyo vidrafti, alafu utaandika herufi hizo zilivyo. Na hii inabidi uifanye siku nzuri. Unaweza itategemea na nyota yako. Nadhani tutakuja kuelezea zaidi huko siku, kila mtu huwa na nyota zake. Sasa utaifanya katika siku nzuri.
Unaweza ukafanya siku ya Alhamisi saa 1. Uzuri ufanye saa 1 au usiku saa 1. Sasa ukishaitengeneza dawa hii utaifusha vizuri. Ukishaifusha, ukishaifukiza hii hapa, nadhani mnaiona vizuri, tunatumia kidogo analog, hatupo kidigitali kwa sababu lengo letu kuwafikishia tu elimu hii na sio vingine. Kwa hiyo tutasameheana kwa wale ambao kidogo watakuwa na mazingira yetu hayako sahihi. Kwa ukishaandika dawa hii utachukua yale mafusho kama kawaida nilivyokuelekeza. Utaanza na bismillahir rahmanir rahim. Utasema vile unavyotaka kwamba bihaki hadhihi alasmau, bihaki hadhihi alwafiku, bihaki hadhihi talasim. Manake wa Kiswahili, kwa ukweli wa dawa hii, kwa ukweli wa hirizi hii, kwa ukweli wa majina haya na kwa ukweli wa herufi hizi. Basi nataka kila dawa yangu nitakayokuwa nikiifanya iwe ni yenye kuswihi. Kwa sababu hapa nadhani mnaona inasema babu mlango, man arada yusibu kalamuhu, kwa mwenye kutaka yatimie maneno yake, fi amalu talasim, katika kazi za talasim au mahirizi, au wafiku, au ndo wafiku zinakuwa dawa za namna kama hii, manake kama jadwili ziweze kutimia bila ya kipingamizi au bila kikwazo chochote. Kwa hiyo ufanye hivi sasa, ndio maana alileta hapa kutoka kwenye hichi kitabu. Kwa hiyo ukishaandika dawa yako unatakiwa utafute kitambaa cheupe, halafu dawa yako utaikunja kunja, itakuwa mfano hivi. Ndio hii hapa mfano. Utatafuta kitambaa cheupe, mimi nimekiweka kwa ajili ya mfano tu hapa. Kitambaa size kama hii ambacho unahisi kitakuwa kina uwezo wa kukufunga bega lako la mkono wa kulia. Sasa dawa hii inatumikaje? Baada ya kuwa umeshaitengeneza itakuwa dawa yako ya kudumu. Manake kila utakapokuwa unafanya kazi utatakiwa uivae au ujifunge dawa hii katika bega la mkono wa kulia. Utatakiwa uifunge dawa hii katika bega la mkono wa kulia. Unaifunga kama hirizi, lakini pale tu ambapo utapokuwa unafanya dawa yako, labda una kazi unafanya, unataka kutengeneza dawa za mvuto wa biashara, unataka kutengeneza dawa za mvuto wa mapenzi, unataka kutengeneza dawa za kusafisha nyota, unataka kutengeneza dawa za kumwita jini, unataka kutengeneza dawa za aina yoyote ile unazozikusudia wewe mwenyewe, na hasa zile ambazo zitakuwa nzuri, sio zile mbaya za kuumiza au za nini. Na baada ya hapo ukishakuwa unaifunga hii unapotumia, ukishamaliza shughuli zako unaivua na kuihifadhi. Hii itakuwa ni sawa na kuwa unatumia khudamu hii. Jina hili au dawa hii ni sawa na mtu kuwa anatumia jini ili aweze kumfanyia yale mambo yake anayofanya. Maana yake unapokuwa na hirizi hii unakuwa sasa tayari moja kwa moja umekaa na jini anayekusikiliza shida zako ili aweze kukutimizia. Kwa biidhnillahi inshallah utaona matokeo yake kwa haraka na kwa muda mfupi juu ya kile unachokiweza kufanya, maana yake kitafanikiwa biidhnillahi. Naam, nisiwachoshe sana, niwakumbushe tu kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu hii ili iendelee kukua, ipate kuwa hai, tuzidi na sisi kuwaletea mafundisho ya namna hii. Na hapa tutakuja na staili nyingi na masomo mengi. Kuna vitu vingi ambavyo ndo kwanza tunagusia gusia na ndo kwanza tumeanza. Kwa utajaribu palipokuwa pamekasoro tutaboresha zaidi. Muhimu tu kuweza kufahamu kile ambacho tunakielezea. Na kwa mwenye maswali anaweza akapiga simu au akafika ofisini kwetu Zanzibar, au akapiga simu 0716 ambayo ni namba ya Tigo, 0716 12 27 47, 0716 au wanaita Tigo ya 16 12 27 47. Utaweza kuzungumza na mimi moja kwa moja kupitia namba hiyo niliyoiweka hapo. Na kwa WhatsApp pia unaweza ukaanza na jumlisha 255 kwa walio nje, jumlisha 255 halafu 716 12 27 47. Kwa walio nje ya nchi utaanza na +255 716 11, no 12 27 47, maana yake jumlisha 255 716 12 27 47. Naam, wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.